Marato, unamfahamu nani? John Marato.
George Maratu.
Ile sauti yake angekuwa anaongeaga na mke wake labda kusema kweli nimekuzimia na mara ya kwanza nikikuona moyo wangu unadunda dunda kinyamu. Hiyo watu anasema hiyo ni Kijaluo. Sasa ukitaka kujua mtu ni Mjaluo, anza jina lake linaanza na O. Hata ile George Opong Weah Nigeria ni Mjaluo. Hata ile JJ Okocha ni Mjaluo. Obama ni ya kwetu. Sasa hivi tunafanya uchunguzi, hata Osama pia ni Mjaluo.
Hii ni madini.com. Livenagee.
Okay, Livenagee session nyingine tena, na niko na brother ambaye nimeshawasiliana naye kwa ajili ya kuja kuongea naye hapa. Ni jamaa ambaye ana story na mimi, ana story na career yangu tangu nimeanza kuipenda radio. Nilianza kumsikia kwamba ni jamaa ambaye alikuwa anafanya kitu ambacho baadaye nilikuja kumuona mtu ambaye alikimanifest kitu cha aina hiyo kwa ukubwa ule na nikakipenda, alikuwa ni Katarina Karatu, na simzungumzii kabisa Katarina Karatu. Sasa pata version ya Katarina Karatu ya kiume, naweza nikasema na zaidi yake, ndio jamaa ambaye naongea naye hapa. Huyu jamaa anaitwa Maganga, ndio jina ambalo nimepewa, lakini brother Maganga yeye ana jina ambalo wanamuita Uncle Cousin, lakini sasa ana majina mengi kama ambavyo ana vipaji vingi. Kwa hiyo atakuja kutuambia zaidi kuhusiana na yeye, lakini yeye ndio mtu ambaye nataka nizungumze naye hapa. Waje bro?
Kobomba ni vipi?
Bwana fresh sana. Kwanza nashukuru finally nimekupata, na kwa ambaye unakusikiliza, hebu jitambulishe kwanza wakusikie, ingawa bado picha inatusumbua, lakini nakusikia sauti.
Hapo hivi naitwa Kazeni Amini Mrikaria.
Kazeni Amini Mrikaria. Jina la Maganga Gurgos lilianzaje? Mbona ndio ambalo tunalifahamu?
Maganga Gurgos ilikuja tu, unajua jina la kisanii hilo. Nakujaga tu mimi sikutaka majina ya madoido mengi sana, nitaka majina ya kienyeji zaidi.
Unaweza ukajitambulishaje watu wakakukumbuka kwamba huyu ni nani naongea naye?
Mimi naigiza sauti za makabila mengi mengi kidogo.
Matano please, kwa sababu nilipokupigia simu tu ulinichekesha Maganga, na sasa hivi hata nikiongea na wewe nacheka tu na nakumbuka vitu vingi ambavyo nilikusikia ukiongea. Matano, twenzetu.
Okay, ndo kama hivyo umeshaelewa ni kwamba mimi ndo ananiita Maganga Gurgo na tuko live hapa katika hiyo madini.com tukileta usababishaji ya watu kuonekana katika mtandao ambayo iko duniani.
Okay? Hiyo ni Kimbulu. Twenzetu nyingine, tuunganishie tu jukwaaji.
Hiyo watu anasema hiyo ni Kijaluo sasa. Hii ni ya Kijaluo. Watu wanasema kwamba wananiita mimi jina langu ile, wananiita Opong. Ukitaka kujua mtu ni Mjaluo, anza jina lake linaanza na O. Hata ile George Opong Weah Nigeria ni Mjaluo. Hata ile JJ Okocha ni Mjaluo. Hiyo Olusegun Obasanjo ni Mjaluo. Hata angalia hiyo Obama ni ya kwetu. Sasa hivi tunafanya uchunguzi, hata Osama pia ni Mjaluo. Ile ni nywele tu ya Osama, lakini Osama pia ni Jaluo. Imeanza na O.
Okay, so Maganga, tuambie ulikutanaje na Radio 5 ukawa unafanya zile jingo za Kimbulu kabla hatujaingia kwenye makabila mengine yaliyobakia matatu tupigie, sababu una mpaka taarabu ya Kichaga.
Unajua ni kama kuwa mbunifu hivi. Sasa mimi huwaga nawazaga vitu vyangu nakuwa na mambo mengi kichwani. Inanikuta tu na create vitu vyangu, nasema najifikirisha kwamba kwa mfano mtu wa kabila fulani lingeimba kitu fulani au lingefanya kitu fulani, la kabila nyingine ingekuwaje? Kama Masai angeimba taarabu angeimbaje? Kama na ile lafudhi yake ingekuwaje? Labda nawazaga vitu kama hivyo.
Okay, kwa hiyo hebu tupe ladha hapa.
Ni katika kuwaza kwamba kama I'm a comedian and you know since long time ago. Hata hawa Churchill, kama ile Churchill ya Nairobi hawajawaza kuwa vile. Mimi nilishawaza hivyo vitu way back. Nakumbuka ni muda mrefu kidogo toka nianzage hivyo vitu kwa sababu marehemu Ruge Mutahaba alinisikiaga mahali.
Alinisikia kwenye jingo fulani nilitoa ya uchaguzi ya Kimburu ambayo ilikuwa imerekodiwa na producer mmoja anaitwa Musa Soja. Aliyoichukua hiyo akaiweka hewani, alikuwa ni mtangazaji sasa hivi wa Radio 5 Semio Sonyo.
Okay.
Wakati yule alikuwa Sunrise Radio. Sasa kuanzia hapo ndo nikaanza kujulikana, kujulikana, kujulikana. Hata nilifanya jingo moja na Sam Chomola, nadhani yuko Marekani sasa hivi. Sam Chomola, kuna jingo moja la usiku la Kimasai lile. Mama nani, usiku ni tulifu, hakuna binadamu anaishi kama malaika, wote ni wakosaji chini ya jua. Nisamee mama yangu, polisi tafadhali, excuse me, ni Kiingereza ndo nimetumia, lakini mang'ombe manini tanunua.
Kanunua.
Niko chini ya mate ndugu yako, nafungua moyo wangu pamoja na kidari nikubabatise na mabusu.
Yes. Man, hiyo jingo ilikuwa ni maarufu, my friend. Peace. Hiyo jingo. Oh, okay. Sikiliza Maganga. Hii jiwe ina historia, inanikumbusha sehemu fulani ilikuwa mbali sana nikijifikiria hapa nilipo sasa hivi. Please tell me, hii jingo nilikuwa, hebu nipe story kidogo ya hii jingo.
Jingo hiyo alirekodi, ilikuwa tu imekuja tu kichwani, alirekodi ni Sam Chomola wakati huo yuko Triple A.
Ah, Triple A Radio.
Triple A FM. Sasa tulipokutana naye tu akaniambia mtu tuweke kitu. Sasa mimi aliposema tuweke kitu, mimi waga vitu vikogo vinazungukaga tu kichwani havina kazi. Sasa ikanikuta nikatoa. Na ilikuwa ni muda kidogo kama 2005. Sasa na zamani ni used kinyama.
Ni plate number A. Anasema
Ni used ARS.
ah, noma sana mwanangu. So Ruge alisikia nini akakutafuta?
Aliposikia hiyo mama nani, palikuwa na wakati ule Bakurutu inapigaga 77 safari, sasa hivi Sabasaba Melia. Sasa hivi ni Melia. Melia Arusha pale Sabasaba. Sasa palikuwa Bakurutu inapigwa pale na DJ Charles. DJ Charles akanichukua tukarekodi na jamaa wangu mmoja anaitwa China wa China.
Sina
China wa China akanitafuta, China, Amir China akanitafuta, tukaenda nikarekodi pale. Sasa Ruge Mutahaba aliposikia hiyo 2005 2006 akaniambia nipande Dar es Salaam. Wakati huo Clouds ilikuwa pale jengo la Kitega Uchumi.
Yeah.
Sasa mimi wakati huo tayari mimi ni mwajiriwa, nilikuwa nafanya kazi mambo ya utalii haya.
Tour guide.
Mimi ni dereva utalii. Sasa ikanikuta mimi niko kazini. Sasa Ruge nilivyofanya vitu vyangu pale Kitega Uchumi akaniambia wewe baki huku bana tufanye kazi. Wakati huo ni mwanzo mwanzo sana, kama akina Adamu Mchomvu ndo alikuwa anaingia pale, mwanangu sana yule anachuga yule ni mchuga. Kwa hivyo na yeye ni mchuga stani for real yani.
So, Chomvu, by the way, Baba Johnny.
Baba Johnny alikuwepo na kina Fina, Fina Mango, Fina Dhangu.
So mzee wangu, hapo hapo kabla hujaendelea na story yako, umesema wewe ulikuwa unafanya kazi tour guide, bado unafanya hiyo kazi mpaka sasa hivi?
Mimi ni mnyama pori bro. Mimi naangalia wanyama pori na hicho ndo kilichonisababisha nikarudi nyuma kidogo kwenye mambo ya usanii. Kwa sababu
Kwa nini nafanya exactly? Unafanya nini exactly?
Mimi ni mwongoza watalii porini.
Yeah, na unahisi Watanzania tumejifunza angalau kwenda sasa na sisi kutalii, kwenda kwenye hizo mbuga?
Sana sana sana. Kwa mfano mwaka huu uliopita, mwaka huu mwanzo wa mwaka huu na mwishoni mwa mwaka jana, asilimia kubwa imekuwa ni Watanzania wameenda kutembelea mbuga za wanyama. Na hiyo kitu kizuri, imekuwa ni kitu kizuri sana, na Watanzania wamesapoti uchumi wa ndani kwa namna ya pekee sana.
Yeah, sure. Na yeah, ni kitu kizuri na napenda tuishie tu kuongea upande positive huo kwa sababu ni upande ambao tunauhitaji pia kwa ajili ya kumove forward. So turudi kwenye story yako na Ruge akapenda kile ambacho ulikifanya, maisha yakaendelea, Radio 5 pale ukaanza kufanya yale majingo, ukawa maarufu. Okay. Kwanza kabla tuendelee nikuulize maswali zaidi, tuanze kwenye makabila matatu yaliyobaki. Tuburudike kidogo. Ulikuwa unawaza nini? Uliniambia kwamba unaweza ukawaza kama Mchaga akiimba taarabu kitu ambacho ni cha pwani ita sound vipi? Then ulikuwa unajipatia majibu. Majibu yalikuwa yanakujaje?
Inachekesha sana kwamba yani ndo ameachiwa voko Mchaga aimbe taarabu itakuwa shida. Chianga si bibi mchuma unaogondoka huo, wachianga si fidi mduma unaondoka huo. Mtani, hebu nileteni mbege yangu ili ongeze fuku.
Kitu kingine kipi ambacho okay, kabla sijaendelea, hivi twende tuingie kwenye mindset ya comedians wengi ambao nikiwafuatilia duniani wakubwa au watu wenye sense of humor kubwa, wana background ya maisha ambayo kidogo sio rafiki kwa mtoto, kwa maana alikuwa sio maisha ya kudeka. Wewe ni nini ambacho kilikufanya unayaona maisha kwa upande huu wa kuchekesha hivi?
Kwangu mimi ilikuwa tayari kwa sababu tayari mimi nilikuwa na ajira, japokuwa hiyo comedy kwetu wote ni comedian kwetu, yaani ni full comedian. Mimi ni uncle wa Mr Beneficial.
Yeah, somebody told me kwamba wewe ni mjomba wake Uncle Beneficial. Yes, okay. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mama yake Beneficial ambaye na yeye ni comedian, maana yake ni dada yako yule au mdogo wako?
Yeah, my sister.
Oh yeah, wangapi kwenu?
Toka, toka nitoke. Mimi na yeye ni toka nitoke.
Kwa hiyo kwenu mpo wangapi na comedians ni wangapi?
Ah, sisi tuko kama milioni, tuko nane. Four sisters, four brothers.
Ah, okay, sawa. Na so tuambie ni nini ambacho kinakufanya unawaza hivyo? Ni kwamba kuna level fulani ya yale mawazo ya utoto ambayo wewe kwenu huwaga yanazidi kukua na nyie hamyaachi mapema, au ni nini huwa kiko kwenye mindset ya comedian?
A comedian, unajua ni furaha. Yani you like something funny which will make people laugh. Umeona? Sasa wale watu wanapo comedian, sijui nikwambieje. Comedian ni namna ya kuwa na furaha.
Ni nini kinakusababisha unatamani hicho kitu hiyo? Kwa sababu kuna watu wengine, nikwambia ukweli Maganga, kuna watu hata kucheka tu hawezi. Yaani mtu kucheka mbele ya watu hata kidogo hawezi hicho kitu. Kuna mtu kuchezesha mwili wake mziki tu hawezi, na ni mtu anaishi kama wewe, lakini wewe unaweza kuyaona mambo kwenye namna ya kuchekesha sana kwenye kila kitu.
Mimi kuna watu ambao tumesoma nao kuanzia darasa la kwanza mpaka sasa hivi, na wengine tumeishi nao mtaani toka tumezaliwa pamoja mtaani mpaka sasa hivi, bado hawajanizoea. Wakikutana na mimi bado wanacheka, sababu yani
Ni ngumu kueleza.
Vipo na vitu vingine mimi navitoa vinanichekesha mimi mwenyewe. Vitu vinanichekesha tu vinazunguka huku kichwani, mimi sijui.
Mfano kitoe kimoja.
Kuna namna ya vitu vingi sana ambavyo vipo, unawaza sana kwamba kwa mfano kama yule mtu, kama yule mtangazaji wa Marato, unamfahamu nani? John Marato sijui.
George Maratu, ITV yule.
Kwa mfano mimi nawaza ile sauti yake angekuwa anaongeaga na mke wake labda, kwamba ndo anamtafuta, anatafuta mke hivi au anatafuta mchumba.
Inakuwaje?
Kusema kweli nimekuzimia, na mara ya kwanza nikikuona moyo wangu unadunda dunda kinyamu.
Una muda mwingi wa kukaa mwenyewe.
Mimi hata kwenye kazi yangu mi tayari kuna vitu vingi vinanichekesha, kwa sababu kwa mfano hata wazungu wanakuaga na accent zao. Kuna accent za makabila ya kizungu mbalimbali.
Okay, hicho ni kipya. Tupe hiyo kidogo. Sijawahi kujua, najua accent za kimataifa lakini ndani yao kule sijawahi kuwagundua. Wewe unakaa nao sana. Umegundua nini? Hem, tupe kidogo hizo.
Kwa sababu kwa mfano kama mzungu akija kuongea Kiswahili hawezi kuongea sawa, alafu awe anang'ang'ania Awe anang'ang'ania kujua mambo yetu ya ndani, au amejua Kiswahili miezi miwili mitatu minne, afu anang'ang'ania kuongea kama wewe mtu wa mtaani, afu ajue vile vitu vyako vya mtaani, afu bado ile accent yake ya kizungu inamuathiri. Kwa hiyo hatakuwa anaongea sawa, itakuwa vichekesho kwetu sisi Waswahili ambao tunajua Kiswahili.
Atakuwa na sound vipi? Tupe tuielewe.
Kwa mfano tu kama mzungu, watu wanajua kwamba kwa mfano unakuja aulizwe kitu kwamba wewe unapenda chakula gani? Hata yule mtu kama yule Bongozozo haongei sawa, au kama yule nani anajiita Sharobaro wa wapi wa Kisarawe, haongei sawa.
Hii ni madini.com.